Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Na kwa ndugu zangu wa Tanzania, niseme tu hivi kwamba nimeona wito wa Watanzania kwa kanisa letu, wanaomba tuwaombe. Wanapoelekea kwenye uchaguzi wamesema tuwaombe, especially kwenye suala la makanisa kufungwa na ambayo hadi sasa hayajafunguliwa. Na nilikuwa nimemwambia rais wa taifa la Tanzania kwa heshima na taadhima, na ni mtu tunamheshimu kwa sababu Afrika hatuna akina mama wengi walio marais. Now huyu mama nilimwambia tu awachane na kanisa. Hakuna mtu amewahi shindana na kanisa akashinda. Na nikasema labda mama kwa sababu ni Muislamu inawezekana hajaambiwa. Na mimi nikasema kwa sababu mimi napenda watu wote, mbona nisimwambie mama yafungue makanisa, waachana siasa ya kanisa. Hiyo ni waya kubwa. Na mimi narudia leo kwa sababu nimeona mama ni kama hajapewa ujumbe na hajasikia. Mama, fungueni yale makanisa. Ule moto utakuja kwako, utameza hata watoto wako. Ule moto utakuja kwako, utameza hata watoto wako. Ni kwa huruma zako, sio heshima tunatafuta. Ni kuhurumia mama. Tunamwambia mama, fungua makanisa kwa huruma yako. Ni kukuhurumia, tunakuhurumia kwa sababu we know what is coming. Ni kukuhurumia, tunakuhurumia kwa sababu we know what is coming. We know what is coming. Now usishangae kulala na kukosa kuamka. Usishangae kulala na kukosa kuamka. Fungua kanisa si kwa sababu ya kuheshimu kanisa, si kwa sababu ya kuheshimu yule askofu, lakini kwa sababu ya maisha na usalama wako. Lakini kwa sababu ya maisha na usalama wako. Hayo ndio tunamwambia mama. Kwa sababu kinachofanya mama kufunga makanisa ni hofu. Hofu ya nyota ya watu fulani. Ukisoma Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza, na ili fungu namsomea mama kwa sababu sijui kama anasoma Biblia na Watanzania. Mathayo 2 mstari wa kwanza inasema, baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehemu huko Uyahudi, wakati wa utawala wa mfalme Herode, wataalamu wa mambo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakiuliza, yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake ikitokea mashariki, nasi tumekuja kumwabudu. Next. Mfalme Herode aliposikia jambo hili, aliingiwa na hofu sana pamoja na watu wote wa Yerusalemu. Tuende next. Herode akawaita pamoja viongozi wa makuhani na walimu wa sheria, akawauliza ni mahali gani ambapo Kristo angezaliwa. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana hivyo ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, wewe si mdogo miongoni mwa watawala, wewe si mdogo miongoni mwa watawala wa Yuda. Kwa maana kutoka kwako atakuja mtawala atakayekuwa mchungaji wa watu wangu Israeli. Ndipo Herode akawaita wale wataalamu wa nyota kwa siri na kutaka kujua kutoka kwao uhakika kamili wa wakati ile nyota ilionekana. Kisha akawatuma waende Bethlehem akiwaambia, nendeni mkamtafute kwa bidii huyo mtoto, nanyi mara mtakapomuona muniletee habari, ili na mimi niweze kwenda kumwabudu. Herode aende kumwabudu. Baada ya kumsikia mfalme, wale wataalamu wa nyota wakaenda zao, nayo ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia Nao wakaifuata mpaka iliposimama mahali pale alipokuwa mtoto. Next. Walipoiona ile nyota wakajawa na furaha kubwa mno. Walipoingia ndani ya ile nyumba wakamwona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakamsujudu na kumwabudu yule mtoto Yesu. Ndipo wakafungua hazina zao wakamtolea zawadi za dhahabu, uvumba na manemane. Tutamalizia hapo. Kinachowatia viongozi walio kwenye kiti off ni nyota ya watu fulani. Bwana asifiwe. Kinachowatia viongozi walio mamlakani off ni nyota. Na nyota ya mtu fulani ikionekana ni kama inakwenda kuchukua uongozi, wanainuka. Kilichomfanya Herode kuogopa Yesu ni kwamba aliambiwa Yesu atakuwa pia mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo akawa anamtafuta amuue, akaulizia habari, akataka kumuua. Hasa ndugu zangu wa Tanzania na mama, mimi ninachowaomba msiwe na hofu, kwa sababu hatimaye Herode aliondoka na Yesu akatawala, hata leo anatawala. Sasa kile wanachojaribu kuzuia akizuiriki, kwa maana akina wakati. Unaweza ukafikiri na ukadhani leo umefunga, lakini kesho kikiinuka kitainuka na maisha yako. Halo. Sasa mimi ninamwomba mama hivi, fungua kanisa. Kama hautafungua, soma ujue hatima ya Herode na hatima ya Yesu. Aliyekuwa anatafuta kuuawa ndiye yuko hai milele, aliyekuwa anamtafuta hayuko milele. Nafikiri ujumbe huu utawafikia Watanzania, hata washauri wa mama rais wa taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hata kama hauwaheshimu wachungaji wengine, sikia habari zangu. Singependa baada ya kukupatia mwelekeo na onyo maisha yako yakaisha kama ya Herode. Singependa baada ya kukupatia mwelekeo na onyo maisha yako yakaisha kama ya Herode. Ningependa pia wewe uwepo wenyewe matunda, kwa sababu mtu ambaye nyota yake imeng'aa, hata ukifunga nini ufanye nini hautazuia. Na swala la kufunga kanisa,
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.